Hello, karibu. Ni Dr. Emmanuel Mniko hapa. Siku ya leo nitakwenda kuzungumza kuhusu kinga ya mwili. Kinga ya mwili inafanya kazi vipi? Nataka tuangalie kinga ya mwili inafanya kazi vipi. Ukweli ni kuwa tunayo sababu kubwa sana ya kuishukuru kinga ya mwili kila wakati, kwa sababu isingekuwa rahisi kuishi bila kinga ya mwili, na kwa sababu inafanya kazi kimya kimya bila kukubugudhi, unaweza ukaona kwamba haina kazi kubwa, lakini kinga ya mwili inakulinda wewe mwenyewe kutokana na magonjwa mabaya, na wakati mwingine magonjwa haya yanaweza kuwa hatari sana. Na sio wewe tu, kinga yako ya mwili inalinda pia familia yako na jamii yako kwa ujumla. Kabla kinga ya mwili haijaanza kufanya kazi, inahitaji kufanya mazoezi, rehearsal. Inahitaji kufanya mazoezi. Mazoezi haya yanaiandaa kinga ya mwili kupambana kikamilifu na maambukizi yatakapotokea baadaye. Swali ni kwamba hii habari ikoje? Okay, tunaenda kuangalia hili. Tuanze hivi. Kinga ya mwili ina mistari kadhaa ya ulinzi ili kukulinda wewe na viini mbalimbali na wavamizi mbalimbali wanaotegemea kuharibu mwili wako. Na ngozi na uteute huu mwembamba ni mstari wa kwanza kabisa wa huo ulinzi. Ngozi inazuia viini visiingie ndani. So ngozi ni mstari wa kwanza kabisa wa ulinzi wako. Na kama kiini kikiweza kupita kwenye hiyo ngozi ya mstari wako wa kwanza, basi inakutana na mstari wa pili. Kwa kitaalamu huu mstari wa pili tunaita innate immunity. Mstari huu wa pili ndio unaanza kuhusisha seli nyeupe za damu, na tuna aina mbili ya seli nyeupe za damu ambazo kwa sehemu kubwa zinafanya kazi hii. Japo zote zinafanya kazi moja ya kupambana na ambukizi, lakini zote zina majukumu tofauti tofauti ili kutimiza lengo hili. Kwanza kabisa tuanze kuangalia seli nyeupe za damu ambazo ni viherehere. Aina hizi za seli ya kwanza, seli ziko haraka, zinafanya kazi haraka, zinaitikia haraka na kufanya kama una maambukizi zinafanya kazi haraka. Kwa kitaalamu zinaitwa antijeni. Antijeni ndio seli za kwanza, na hawa ndio kama polisi wa mwilini. Ni kila wakati antijeni zipo kwenye zamu, zinalinda, na kama akiingia kiini, akivuka ngozi na kuingia ndani, basi mara moja ndani ya dakika kadhaa wanakuwa wamefika pale. Kazi yao kubwa ni kuwatafuta hao viini waharibifu walipo, kuwakamata na kisha kuwafungia ndani. Wakishawafungia ndani, wanatoa kemikali ambazo zinawaharibu hao wadudu. Kwa hiyo antigen ndio kazi yake. Unawatafuta walipo, unawakamata, unawashika na kuwaweka ndani. Baadaye unatoa kemikali unawaua. Hiyo ndio antigen, ndio mstari, ndio moja wapo ya mstari wa kwanza. Baada ya hapo kuna hizi za pili. Aina ya pili inaitwa lymphocytes. Hizi huwa napenda kuzifananisha kama maninja wa kinga ya mwili. Sasa tofauti na seli za antijeni ambazo zinafanya general kazi. Tumekuona pale, tunakuja tunakamata, tunakufungia ndani, tunakudhibiti. Hapana. Zenyewe hazifanyi kazi hivyo. Tofauti na hizi seli ambazo zinafanya kazi general, lymphocyte ni tofauti. Lymphocyte tofauti yake ni hii hapa. Ziko kama ninja warriors. Zina nguvu na ujuzi zaidi wa kunyumbulika, zinaweza kuandaa mpango wa mashambulizi na baadaye kuutekeleza. Na kwa sababu hiyo zinahitaji muda kuunda huo mpango. Kama kiini ameingia ndani ya mwili, lymphocytes kama hazijawahi kukutana naye, kama hazijawahi kukutana naye, wanahitaji muda kujiandaa. Na ndio maana tunasema kwa sababu virusi vya SARS-CoV-2 ni vipya kabisa, mwili unahitaji muda kuandaa mpango wa mashambulizi. Lakini huyu ninja kama ameshawahi kukutana na huyu mdudu hapo mwanzo, ameshatengeneza mpango tayari. Siku nyingine akimuona, mpango anao tayari karibu na anaweza kumshambulia, kwa sababu alishaupanga huo mpango kabla. Kwa hiyo safari hii ya pili akiingia mwilini kiini wa aina ile ile, lymphocytes unakuta wako pale pale. Kama wale watu kama kawaida, kama mshatuwezesha kuangalia zile movie za zamani za maninja. Ninja anahitaji vifaa maalum, anahitaji silaha maalum kabisa, na ndio maana lymphocytes zinahitaji muda kutengeneza antibodies ambazo ni maalum kwa ajili ya kupambana na adui maalum. Kwa hiyo ndio kazi yake, lymphocytes zenyewe zinafanya hivyo. Baada ya hapo, kama kawaida, lymphocytes hawamsahau huyu adui, wanatunza kumbukumbu ya yule adui. Siku nyingine akirudi, basi wanamshambulia moja kwa moja. Na ndio maana tunasema mafua ya kwanza kabisa utakayoyapata yatakuwa makali kweli kweli. Lakini baada ya hapo lymphocytes wanatunza ile kumbukumbu, wanatengeneza antibodies tayari. Siku nyingine ukipata mafua, basi wanapambana naye kabla hayajawa makubwa sana, na unapata nafuu. Na hii ndio maana unaishi huku kwetu kuna mbu kibao, lakini haupati malaria kila siku. Ni kwa sababu tayari Tumeshatengeneza kinga ambayo iko tayari. Ukiumwa na mbu akaingia pale Plasmodium, anashambuliwa na kuondolewa mapema kabla hajaleta madhara zaidi. Lakini ukiondoka ukaenda Marekani au sehemu nyingine ambayo hakuna malaria na ukarudi baada ya hapo, ukikaa kule muda mrefu, kinga yako ya mwili inapungua, na ukirudi hapa unaweza ukaugua zaidi. So chanjo zote pia zinatumia mfumo huu. Chanjo zinakuwa na sehemu ya kiini kinawekwa mwilini, na mwili unadhani kwamba labda kiini hiki ni kinakuja kinaleta madhara, na kwa sababu hiyo kinaweka kumbukumbu kwamba kuna kiini wa aina hii, siku nyingine akija basi nitapambana naye kabla hajaongezeka. Tofauti kati ya chanjo na kiini mwenyewe ni kwamba chanjo wanaweka kiini ambaye amekufa au ambaye amepunguzwa, amedhoofishwa makali, kwa hiyo hawezi kusababisha madhara sana. Kwa hiyo ili mwili uweze kujiandaa. Kwa hiyo chanjo inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo labda kwa kurejea kwa hiyo unaona kwamba kinga ya mwili ni muhimu sana, inatulinda na kutuacha wenye afya. Bila kinga ya mwili magonjwa mengi sana yangetuandama na kutufedhehesha. Kinga ya mwili ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo labda kwa kurejea kidogo, tunazo antijeni ambazo zinafanya kazi kama polisi. Kiini akiingia wanakimbia, wanamkamata, wanamweka ndani, wanamuua. Kama huwa ukishindwa kufanya hivyo, tuna hii line ya pili ambayo ni ya lymphocytes ambao wanafanya kazi kama ninja. Wenyewe wanahitaji specialized antibodies ambazo zinatengenezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanahitaji kujiandaa, na mpango huo lazima uandaliwe, na baada ya kuandaliwa unaweka kumbukumbu, siku nyingine akirudi huyo kiini anaondolewa. Asante. Karibu sana. Kuna mwingine ambaye hajaelewa?
Mimi sijaelewa. Laini ya pili.
Anza mwanzo.